Kuna nyakati unapitia hali ambayo ndani yako unajisikia kushindwa kabisa kuendelea. Yaani kama ni kazi hujisikii tena kuendelea kuifanya, kama ni biashara hujisikii tena kuendelea kufanya, kama ni mahusiano hujisikii tena kuendelea kuwepo kwenye hayo mahusiano, kama ni nyumba hujisikii tena kuendelea kuwepo kwenye hiyo nyumba, deep inside of you. Lakini mazingira ya nje yanakwambia hapana, huwezi kuondoka. Ukiacha hii kazi utaenda kufanya nini? Ukiacha hii biashara, ukifunga utaishije? Nadhani kuna hiyo hali umeshawahi kupitia. Kitaalamu tunaita critical condition. Hata kwenye hali za kiafya huwa wanaitaga. Sasa hii critical condition huenda ndio unaipitia sasa hivi wakati unasikiliza hii video, ama umewahi kuipitia au utakuja kuipitia. Kwa hali yoyote, ukikutana na situation ya namna hii, niamini mimi, huo ndio muda sahihi wanasaikolojia wanashauri kuacha mara moja unachokifanya na kutafuta namna nyingine ya kufanya. Kama utaacha mara moja pap pap ni sawa. Kama utajipa muda lakini tayari uko kwenye process za kuacha ni sawa, lakini ni critical condition ambayo unatakiwa utoke. Hakuna atakayekuja kwa sababu wa nje tutaona iko sawa, lakini wewe ndio unaendelea kuteketea na kuangamia. Sasa usisubiri mtu aje kukusaidia, you are the one to help yourself. Huyu ni Margaret Magnetic. Kama unadhani nimekusaidia au kuna mtu unahisi anapitia critical condition, hebu share naye video. Lakini pia unaweza ukaanza kuzungumza naye kwa lugha yako kwamba ni muda sahihi wa kufumba macho na kufanya maamuzi ambayo siku moja atajutia, atayafurahia yale maamuzi.